Chochote ambacho unakula kinageuka kuwa ni mateso kwako. Hali hiyo imekufanya ushindwe kula kwa wakati, kwa sababu ukijaribu kula unapata changamoto katika tumbo. Tumbo lako linajaa kwa haraka, unachoka sana, hali ya kuwa hata kunyanyua chupa ambayo ina lita 1.5 ya maji inakuwa ni kazi nzito sana kwako. Na inawezekana ulienda kufanya vipimo ukaambiwa una changamoto katika figo, katika ini, moyo wako umetanuka, na sasa hivi inakupelekea hali hata ya kichwa kuuma sana. Wakati mwingine hata macho yako yamekuwa hayaoni. Ulitumia dawa za kutuliza kichwa pamoja na macho, lakini bado hujapata suluhisho la kudumu. Ambacho unakosea ni kwamba haujafahamu chanzo cha tatizo lako. Acid reflux imeshapanda na imeenda kuathiri mfumo wako mzima wa fahamu, mfumo wako mzima wa ubongo, na imeenda kuathiri moyo wako, mapafu yako, ini lako pamoja na figo yako. Hivyo unachotakiwa kufanya kwanza kabisa ni kupata programu ambayo inakusaidia kutatua kuanzia tatizo lenyewe mpaka madhara yake. Namba yangu iko hapo kwenye profile, unaweza ukachukua na ikakusaidia kupata suluhisho la kudumu la changamoto ulionayo, kwa sababu nimeshasaidia watu wengi wenye shida kama ya kwako na wameweza kupata suluhisho la kudumu. Share kwa mtu mmoja ambaye umemuona akiteseka sana na hii changamoto na hajaweza kupata suluhisho la kudumu.